Na mtu mmoja wa umri wa makamo alinusurika kifo baada ya lori lake kusombwa na mafuriko huko Galana Kulalu. Lori hilo lilikumbwa na mafuriko ya ghafla lilipokuwa likipita kwenye kivukio kimoja cha maji na kuangukia upande mmoja. Mtu huyo alikwama mahala hapo kwa muda wa saa 6 kabla ya kuokolewa kwa kutumia helikopta.
Nakala ya video hii inaonyesha lori la mafuta lililolemewa na mafuriko ikiwa na mwanamume mmoja akisubiri usaidizi. Mwanamume huyo alikuwa akijaribu kuvuka barabara ya Galana Kulalu wakati mto ulipofurika ghafla. Baada ya kusubiri msaada kwa saa 6, shirika la kushughulikia wanyamapori la Sheldrick Trust lilituma kitengo chake cha angani. Kikosi hicho cha waokoaji wakiongozwa na Taru Carr Hartley na Rowan Hartley walimwokoa mwanamume huyo aliyejawa na hofu na kumpeleka mahali salama. Wakati huo huo, wakulima kadhaa katika maeneo ya kaunti ya Uasin Gishu wanakadiria hasara baada ya mafuriko kuharibu mimea katika mashamba yao. Hospitali ya Chembulet katika kaunti ndogo ya Moiben ni miongoni mwa taasisi zilizoathirika.
The lines that have been draining water from around this area, the hospital and the farms nearby were obstructed by farmers downstream. A lot of water accumulated into a pool around here, and that seeped back and interfered with the septic that serves this hospital or this facility.
So what we have done the whole morning is to negotiate with the farmers around here, around the hospital, to allow us to drain the water through their farm and thereby getting the water out of the hospital, because when the septic tank flooded, it really made a big mess here.
Nancy Okware, Darubini.